Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu katika Mastori na Official Lizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia wetu. I'm Official Lizma, Lizma Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Siku hii ya leo nimekuandalia story nne kubwa, na story ya kwanza ni kuhusiana nafasi 10 za juu kutoka kwenye chati ya Billboard Hot 100. Nafasi ya 10 ni Girls Want Girls, single ya Drake Scorpion featuring Lil Baby. Nafasi ya 9 Levitating, single ya Do Rapper. Nafasi ya 8 ni Kiss Me More, ngoma ya Doja Cat akiwa amemshirikisha SZA. Na nafasi ya 7 ni single ya Good For You, wimbo wa Olivia Rodrigo. Nafasi ya 6 ni Industry Baby, nyimbo ya Lil Nas X featuring Jack Harlow. Nafasi ya 5 Fans Like, ngoma ya Walker Hayes. Nafasi ya 4 ni Knife Talk, single ya Drake featuring 21 Savage na Project Pat. Nafasi ya 3 ni Bad Habit ya Ed Sheeran. Nafasi ya pili Way Too Sexy, single ya Drake featuring Future pamoja na Young Thug. Na single iliyoshika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo ya Billboard Hot 100 ambayo imekuwa kinara ni single ya The Kid Laroi featuring Justin Bieber, ngoma inaitwa Stay. Hii ndio imeweza kushika nafasi ya kwanza wiki hii hapa katika chati bora kabisa duniani ya Billboard Hot 100. Nilikwambia nina story nne na hii story imeshika nafasi ya kwanza. Story ambayo imeshika nafasi ya pili ni hii hapa. If you can remember, June 30 kulikuwa na info ambayo ilimuhusu The Weeknd pamoja na mwigizaji Oscar Wynn kuwa wapo kwenye mahusiano baada ya kukutwa kwenye mgahawa huko State na mapapalazi na kila mmoja akaondoka kivyake. Sasa bwana, wamekutwa tena pamoja wakipata dina huko Santa Monica kwenye mgahawa wa Kitaliano na wakitumia masaa 2.5 kwenye eneo hilo kisha kuondoka pamoja. Hii issue inaonyesha kabisa kama The Weeknd anatoka kimapenzi na mwigizaji huyo hapo. Hii ni story ya pili, na story ya tatu ni hii hapa. Siku ya Jumatatu, rapper Lil Wayne alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka 39. Mastaa mbalimbali na mashabiki walikuwa wakimuishi, na Nicki Minaj kama uliweza kupita kwenye Insta story yake aliposti picha waliopiga wote na kuandika hivi: hii ni picha ya kwanza kupiga na mtu huyu aliyebadilisha maisha yangu. Nitakuwa na kuposti kila siku. Huu ni ujumbe wa Nicki Minaj kwa rapa Lil Wayne ambaye alikuwa anatimiza miaka 39 kwa siku ya Jumatatu. Yes. Story ya nne ambayo inafunga dimba ni hii hapa. Hivi unajua kwamba mtandao wa TikTok ulianzishwa mwaka 2016 nchini China na mpaka sasa hivi umefikisha watumiaji bilioni 1 ulimwenguni ndani ya miaka 5 tu tangu kuanzishwa kwake. Yes, hiyo ni story ya nne ambayo imeweza kutufungia siku hii ya leo katika Mastori na Official Lizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. I'm Official Lizma, Lizma Mama. Mastori na Official Lizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri, ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi una hebu wacheki pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunasema kwa udereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.